Wengi wetu tunamfahamu mchezaji maarufu zaidi duniani. Hapa namzungumzia Zinedine Zidane Zizou. Pengine hatufahamu historia yake kinaga ubaga, lakini miongoni mwa kisa maarufu zaidi duniani ambacho kitaimbwa leo, kesho na kesho kutwa, hakiwezi kufutika katika vichwa vya wapenzi wa kandanda duniani kote, ni tukio ambalo lilimfanya staafu soka mnamo mwaka 2006 katika kombe la dunia baada ya kuweza kumpiga kichwa mchezaji wa timu ya taifa ya Italia ambaye alifahamika kwa jina la Marco Materazzi, ambapo Zinedine Zidane aliweza kupewa kadi nyekundu na hapo akaweza kustaafu moja kwa moja. Sasa hii leo Best TV tunaiangaza historia kinaga ubaga ya Zinedine Zidane Zizou. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Zinedine Yazid Zidane, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo tarehe 23 Juni mwaka wa 1972 huko Marseille nchini Ufaransa. Baba yake Smaili Zidane na mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Malika Zidane, wote wana asili ya Afrika, kwa maana kwamba baba na mama yake wanatoka katika taifa la Algeria ambalo ni taifa la Kiarabu. Kwa hivyo kiuhalisia tu Zinedine Zidane yeye ni Mwarabu. Familia yao haikuwa vizuri kiuchumi kwa sababu baba yake na Zinedine alikuwa ni mlinzi wa duka, lakini mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani. Kwa hivyo maisha yao nyumbani hayakuwa mazuri kihivyo, kwa sababu kuna baadhi ya mahitaji muhimu ambapo Zinedine Zidane aliweza kuyakosa yeye pamoja na ndugu zake. Kutokana na hali duni ya nyumbani kwao, hali hiyo haikuweza kumfurahisha Zinedine. Hivyo akiwa kijana mdogo akaanza kucheza soka kwa bidii ili aje aigomboe familia yao kwenye wimbi zito la umasikini. Kwa hivyo akaanza kusakata kandanda. Zinedine alianza kusakata kandanda pale nchini Ufaransa mpaka ilipofikia mnamo mwaka wa 1981 ambapo Marekani waliweza kumuona katika klabu ya Saint Henri ambapo waliweza kumsajili akiwa na umri mdogo kwa msaada wa wazazi wake, lakini pia ndugu jamaa na marafiki waliweza kumpeleka mtoto huyo mpaka nchini Marekani ambapo alikwenda kujiunga na klabu hiyo. Ikumbukwe tu wakati huo Zinedine Zidane alikuwa yuko chini ya umri wa miaka 10, kwa maana kwamba hakufikisha hata miaka 10. Alipofika nchini Marekani, Zinedine Zidane aliweza kupata ubaguzi wa rangi katika klabu hiyo ambapo aliweza kuvumilia, lakini mambo yalienda mlama baada ya kuona ubaguzi unaendelea. Lakini pia alikuwa akibaguliwa kutokana na hali ya maisha kwao, kwa hivyo alionekana kabisa anatoka katika maisha ya chini, lakini wale wenzake ambao wakicheza nao katika klabu hiyo ya Saint Henri wenyewe walikuwa wametoka katika maisha mazuri. Baada ya ubaguzi kuweza kuzidi pale nchini Marekani, Zinedine aliweza kuondoka nchini Marekani na kurejea nchini kwao Ufaransa na akajiunga na klabu ambayo ilifahamika kwa jina la So Septimes Les Vallons ambapo alijiunga mwaka wa 1983, lakini aliweza kukaa katika klabu hiyo mpaka mwaka wa 1986 akajiunga na klabu ya Cannes ya pale nchini Ufaransa, na wakati huo alikuwa ana umri wa miaka 16, na kufikia mwaka wa 1996 Zinedine aliweza kupandishwa timu ya wakubwa ambapo ndipo safari yake ya kusakata kandanda ilipoanzia. Baada ya kuweza kucheza vyema katika klabu ya Cannes, Zinedine aliweza kusajiliwa na klabu ya Bordeaux kutoka pale nchini Ufaransa, lakini pia akapita vilabu kama Juventus mwaka wa 1996 mpaka mwaka 2001, akapita klabu ya Real Madrid mwaka wa 2001 mpaka mwaka 2006. Katika maisha yake ya soka, nasemea senior career, yani alipokuwa kijana kabisa, amecheza michezo 506 na kufumania Nyavu mara 96, lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Ufaransa alianza kucheza akiwa chini ya umri wa miaka 17, akacheza chini ya umri wa miaka 18, chini ya umri wa miaka 21 na timu ya wakubwa ambapo alicheza michezo 108 na kupachika mabao 31. Kombe kubwa ambalo aliwahi kulitoa Zinedine Zidane ni kombe la mwaka wa 1998, kombe la dunia akiwa na kina Thierry Henry, na mwaka 2006 aliweza kushiriki kombe hilo ambapo kombe hilo liliweza kumfanya aweze kustaafu soka. Lakini ikumbukwe tu Zinedine Zidane aliweza kubadilisha kutoka kuwa mchezaji na kuwa kocha, akaweza kupata mafanikio makubwa akiwa katika klabu ya Real Madrid kwa sababu aliweza kutwaa makombe mbalimbali. Lakini miongoni mwa rekodi bora ambayo aliwahi kuiweka ni kuweza kutoa makombe ya ligi mabingwa barani Ulaya mfululizo mara 3. Hiyo ni historia fupi tu ya Zinedine Zidane Zizou. Jina langu naitwa Mbwele Musa.